Kuacha udhibitifu wenu, mkaanguka kutoka kwa nini? Kwa neema. Petro anahubiria watu, amewafundisha neema. Kwa hiyo anawatahadhari wale watu ambao wanabadilisha maandiko ya Paulo, watu wasiokuwa na elimu, watu wasiokuwa na uimara, watu wasiokuwa na udhabiti katika neema ya Kristo, wanaibadili, wanaifanya injili ile inakuwa ya hofu. Wengine wameigeuza imekuwa ni injili, yaani watu wanabadilisha. Yaani Paulo anasema nimevipiga vita vizuri. Haleluya. Unapata watu wamekusanyika wanasema pia nasi leo tunataka kupiga vita vizuri. Wachawi wa maeneo haya lazima wakufe, sijui waganga wa maeneo haya lazima wakufe. Hivi si vita vizuri. Hivi si vita ambavyo Paulo alikuwa akizungumzia. Anazungumzia ni vita vya imani. Hapo mbele anasema lay hold of faith. Haleluya. Anamwandikia pia Timotheo, vipige vita vizuri, ishike sana imani. Haleluya. Hazungumzii vita vya kuwa wachawi, vya kuwa waganga. Haleluya. Nikasikia watu fulani wanazungumza, wanasema Yesu ni mchawi na mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa hiyo pia nasi ni wachawi. Yaani wamesimama wanatangaza hadharini, sisi ni wachawi kwa sababu Yesu ni mchawi. Sijui alitumia andiko lipi. Sijui, maana kwa maandiko hakuna, kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna mahali ambapo nazungumzia Yesu ni mchawi. Labda kwa dictionary ya Bible huku nyuma ama kwa yale maneno ambayo yanaandikwa huko nyuma, labda inaweza kuwa imeandikwa huko, lakini kwa Bible hakuna ati Yesu mchawi. Alafu anasema kwa sababu hao ni wachawi, hawayuko hapa kufanya mambo ya mchezo, tuko hapa kwa sababu ya mzaa. Anasema hawayuko hapa kwa sababu ya mzaa. Kila mtu ambaye amefunga maisha yako, kila mtu ambaye amekutega, sijui amefanya nini, leo tunaenda kumuonyesha kivumbi. Yaani kabisa, haya si maneno ya mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu ila anazungumza katika namna isiyofaa. Haleluya. Kwa sababu ya yani sintofahamu, kutokuelewa. Watu hawafahamu, hawaelewi Mungu ni aina ipi, Mungu anakaa vipi. Maandiko yanasema mjue sana Mungu. Tena maandiko yanakiri kwamba Mungu amefanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa walimu, ili kazi ya huduma iendelee, itendeke. Anasema watu wamjue sana mwana wa Mungu, wafike katika kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Maana kanisa haliwezi likakua pasipo na kumjua sana mwana wa Mungu. Ndio maana wakati wote unaenda mahali, ikiwa anayehubiriwa si Kristo, yani ubakie na maswali mengi. Kristo amekuja, amesema manabii walizungumza kwa habari zangu. Manabii, ukisoma kule Matendo ya Mitume yanasema kina Samueli walizungumza kwa habari ya siku hizi. Manabii wote kuanzia Musa. Kuna mahali Yesu anasema kuanzia Musa na manabii wote, alianza kuwafungua macho waelewe kile ambacho kimeandikwa kuanzia Musa. Haleluya. Kuanzia Musa, Musa hakuwahi kumzungumza mtu mwingine isipokuwa Kristo. Haleluya. Na Musa ni mtu ambaye nasema alikuwa ni mtu smart, alikuwa ni mtu ambaye alifahamu. Haleluya. Maana hata baada ya kuenda kuleta sheria, ameshuka na sheria kutoka Mlima Sinai, amekuja naye ameleta. Bado anaenda anaomba, anasema Ee Mungu, naomba unifundishe nizijue njia zako. Haleluya. Hata Daudi anasimama, sheria iko, ila anasema Ee Mungu, naomba unifundishe nizijue njia zako. Hawa watu walifunguka.
Walijua kwamba hii sheria hapana, hii sio njia. Kuna njia ambayo wakamwomba Mungu awafunulie. Yesu alipokuja akasema, mimi ni njia, kweli na uzima. Ile njia ambayo Musa alikuwa akiomba, ile njia ambayo Daudi aliomba, ile njia ambayo manabii wote waliamini ya kwamba itakuja, itafika, ilikuwa Kristo. Na kwa sababu ya kuamini, yani wakahesabiwa haki. Hata Samsoni aliamini kwa ajili ya Kristo. Hebu ona, maandiko yanasema hawa wote wakahesabiwa haki kwa kuamini. Haleluya. Na walikufa wakiwa kama wenye haki. Ukimwangalia kina Rahabu, kwa imani akafanya hivi na akahesabiwa haki hata kufa kwake. Kama aliendelea na ukahaba au kama hakuendelea na ukahaba sijui, lakini alihesabiwa haki once and for all. Mungu habadiliki. Akisha kitakasa kitu, kitu kinakuwa kimetakasika. Samsoni amejiua yeye na watu wengine, bado amekufa mwenye haki. Maana rekodi yake iko mwenye haki. Amejiua, yani amejitoa uhai. Na zaidi ya hivyo amekufa na wengine, amepeleka wengine pamoja naye. Wameenda wote kaburini, lakini ameenda akiwa mwenye haki. Haki itanguliwe na matendo, maana si matendo ambayo inampa mtu haki. Ingekuwa ni matendo inampa mtu haki, basi haki ingekuwa inatanguka kila wakati. Lakini ni Mungu mwenyewe kupitia Kristo. Kwa hiyo ukiamini kupitia imani tunapata haki. Haleluya. Kupitia imani tunapata haki. Kwa hiyo tumeona ya kwamba become of no effect, tafsiri yake inaleta ya kwamba to render useless, ama kufanya kitu kisiwe cha maana. Ile jina justified maanake amekutangaza kuwa innocent, usiyekuwa na hatia. Maana na hii nyingine inasema ye are fallen from grace, umeanguka kutoka katika hali ya neema. Manake to be driven out of one's cause, yani mmeendeshwa kutoka katika kusudi la mtu fulani. Haleluya. Kwa hiyo wakati ambapo mtu anatafuta kutangazwa hana hatia kupitia sheria, wamemfanya Kristo kuwa hana faida na wamejiendesha toka katika kusudi la Mungu. Haleluya. Maana kusudi la Mungu kuanzia zamani ilikuwa ni mwanadamu ahesabiwe haki kupitia imani. Haleluya. Manake wamepoteza focus, wameondoa mtazamo wao kwa neema, wamepoteza focus, hawazingatii. Kuzingatia kwao wamekuondoa kutoka kwa Kristo, wamepoteza focus yao kwa Kristo na kuhamisha focus yao kwa sheria. Maana kile ambacho unapokea kwa Kristo bure kupitia neema yake, wameachana na ile focus, wameenda kwa sheria. Yani unafanya vitu ili sheria ikuhesabie haki, ila kwa Kristo unaamini kile ambacho amefanya ili akuhesabie haki. Haleluya. Ukielewa neema, unakuwa unatembea katika ufahamu wa juu. Hautakuwa ukiimba ya kwamba Yesu nashuka chini ili wewe uinuliwe. Hapana. Yaani unakuwa unazungumza opposite. Nashuka chini ili uinuliwe kivipi? Yesu alishuka ili wewe uinuliwe, utukuzwe. Maandiko yanasema tumetukuzwa. Kristo ameshuka. Na ukisema unashuka, yaani unakuwa vice versa. Kushuka kwako hakuwezi kumuinua Mungu kabisa. Yaani kama unafikiria kushuka kwako kutamuinua Mungu, yaani ufahamu wako yaani uko nje sana. Haleluya. Kama ni kushuka, kina Daudi walishuka. Kina nani walishuka? Haleluya. Lakini kushuka kwao hakukuwa kumuinua Mungu.
Yaani ati Mungu aongezeke level nyingine, ainuke juu. Hapana. Kushuka kwao, jinsi walivyojidhihirisha kwamba ni wanyenyekevu. Daudi mfalme anaweka hatia yake waziwazi, anavaa magunia, anaomboleza kwa ajili ya udhaifu wake, amekosea. Haleluya! Ilikuwa kwa sababu ya kudhihirisha ya kwamba watu tunamhitaji Kristo. Lengo lake kufanya hivyo ilikuwa kudhihirisha ya kwamba jinsi gani mwanadamu alikuwa anamhitaji Kristo. How you need Christ. Jinsi unamhitaji Kristo akuwezeshe, maana wewe bila Kristo ni kitu bure sana. Haleluya. Maana hata Daudi alipokuwa ni mfalme, aliua Daudi ndio, lakini alikuwa ni mdhaifu. Haleluya. Alikuwa na udhaifu wa kibinadamu, udhaifu wa kawaida. Kwa hiyo alinyenyekea, udhaifu wake ukaandikwa hapa ili tujifunze ya kwamba kiasi gani tunamhitaji Kristo, maana Kristo ni nguvu yetu katika kushinda madhaifu, katika kuibuka na ushindi katika mazingira yote, katika hali zote. Haleluya. Kwa alikuwa anadhihirisha ni namna gani, ni njia ipi tunamhitaji Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hatushuki chini ili Mungu ainuliwe, hapana. Mungu alishuka kupitia Kristo. Alishuka ili upatanishe ulimwengu na nafsi yake. Ndio maana alipokuwa akipaa, hakupaa peke yake, alipaa pamoja nasi. Alifufuka pamoja nasi, alikuja kutuinua. Tumeinuliwa kutoka mavumbini. Tumeketishwa pamoja na wafalme, pamoja na wakuu. Tumehamishwa kutoka katika nguvu za giza, kutoka chini. Yaani tumepandishwa juu juu ya kila enzi, juu ya kila usultan, juu ya kila ufalme, yaani juu ya kila kitu. Tukaketishwa pamoja na Kristo. Haleluya. Hatushuki. Hizo nyimbo na unaweza uka disqualify. Haleluya. Unajua kitu moja nimenotice, nyimbo mingi ziko ni za dini. Nyimbo mingi sana ni za dini. Maana uongo umetangulia, uongo umefunika karibu dunia mzima. Haleluya. Lakini kitu moja nashukuru Mungu, ukweli unaibuka. Haleluya. Na wala hakuna awezaye kusimama na kuzuia kweli ya Kristo isiendelee. Hakuna awezaye kusimama kweli ya Kristo isitangazwe. Haleluya. Ikiwa unabisha, we bisha tu, ila kubisha kwako hakuwezi kuzuia Kristo akose kuhubiriwa. Kubisha kwako hakutakufanya tuwe bubu. Tutamtangaza Kristo, tutamhubiri Kristo. Maandiko iko wazi, ikiwa wewe muamini atadumu wa kuaminiwa. Wapo ambao watamwamini Kristo. Haleluya. Usivunjike moyo kwa sababu ya wale ambao wanapinga, bali jitie moyo kwa sababu watu wako ambao, yani kuna watu mahali mioyo yao inatamani, inabubujika. Yaani wakienda mahali wanasema, hizi si habari ambazo zinaniponya. Haleluya. Kuna watu kama hawa, jitie moyo kwa ajili ya kuwapata, kwa ajili ya Kristo kukuunganisha nao ili wapokee kile ambacho wameishi kukitafuta. Haleluya. Kuna yule ambaye yuko katika giza, unapokuwa ukimzungumzia tu hivi, anakuambia ndugu, wewe ndio nimeishi kukutafuta. Yaani wewe ndio nimeishi kutafuta. Unapata moyo wake unakubali. Haleluya. Wapo hata wakati wa kina Paulo watu walipinga, watu walibisha, lakini haikuzuia injili kusonga mbele. Haleluya. Haikuzuia injili kusonga mbele. Kwa hiyo kazi inayomfanya muamini kuhesabiwa haki ni kazi ya Kristo, kazi timilifu ya Kristo, na wala sio matendo yake, yani kazi zake. Haleluya. Kazi zako hazikufanyi kwa vyovyote vile ukahesabiwe haki. Ndio maana ikiwa mtu anataka kutafuta matendo kwako ili akudhihirisha kwamba ni mwenye haki, mwambie Yesu alimaliza. Yaani kila kitu ambacho Unatafuta kwangu, Kristo alitimiza. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo sifanyi ili kupokea, napokea kwa sababu Kristo alifanya. Kristo alimaliza. Haleluya.
Amina.
Anasema tofauti na hivyo utakuwa unatangaza kazi ya Yesu kuwa utupu, isiyokuwa na faida, isiyokuwa na mazao, yani haifai, isiyokuwa na nguvu. Haleluya.
Amina.
Au unapoacha kutegemea kile ambacho Kristo amefanya, ukaanza kutegemea kile ambacho unafanya, unafanya kazi ya Kristo kukosa nguvu. Haleluya. Maana hebu fikiria, hata tufikirie kwa pamoja. Ikiwa kuomba rehema, kuambia Mungu, tazama mimi ni mwenye dhambi, naomba rehema zako, naomba utakaso wako, e Baba unisafishe, unioshe, unitakase, mimi mwenye dhambi. Ikiwa kukiri hivi, mimi ni mzinzi, msherati, muongo, mfidhuli, Baba unihurumie. Ikiwa kuomba hivi ndiko ambako kuna kufanya uwe mwenye haki, basi Kristo alikuja kufanya nini? Kulikuwa sababu gani ya Kristo kuja? Yaani, what was the reason? Sababu ipi Kristo amekuja? Maana kina Daudi walikiri. Daudi kwanza alikuwa expert. Haleluya. Maombi yake ndio inatumika siku hizi makanisani. Maombi ya Daudi, Zaburi. Sikia Zaburi ile ya 31. Mimi ni mdudu. Yaani unakiri kile ambacho Daudi alikiri. Daudi alikuwa na kila haki kwa sababu Kristo hakuwa amekuja. Hii kwa sababu Kristo amekuja, hatupokei msamaha kwa sababu tunaomba. Na hata ukisoma Daudi, kina Daudi hawakuwahi kupokea rehema kwa sababu ya wao kuomba rehema. Yaani haikuwahi kutokea kabisa. Bali kwa sababu ya kugeuka. Unaweza kwa wakati wako ukasoma ile Jona. Jona inaweka mambo fulani ya kwamba venye wale watu walitubu, walipokea msamaha, si kwa sababu ya wao kuomba, bali kwa sababu waligeuza mioyo yao, waligeuka. Haleluya. Ukiri wa dhambi yani haina faida yoyote. Maana kwa njia nyingine unamdhalilisha Kristo. Kristo amekutakasa, amekufanya umekuwa mwenye haki, amekufanya wewe kuwa makao ya Roho Mtakatifu. Yaani hebu jaribu kufikiria eti Mungu anakaa ndani yangu, alafu mimi bado ni mwenye dhambi kweli? Yeah? Haiwezekani, maana Mungu hayuko mahali ambapo uchafu uko. Mungu ni msafi. Kwa hiyo ikiwa anakaa ndani yangu, mimi ni safi. Haleluya. Hasa swali, tulihesabiwa haki au tulitangazwa kutokuwa na hatia kwa matendo ya sheria au kwa neema? Ha? Tulitangazwa kuwa wenye haki kwa sababu ya sheria au kwa sababu ya kutimiza matendo ya sheria au kwa sababu ya neema? Kwa sababu ya neema. Haleluya.
Amina.
Soma Wagalatia 2:16, anatupea jibu.
Wagalatia 2:16.
Yep.
Ili tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria,
Anasema mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Haleluya.
Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo,
Sisi tulihesabiwa haki kwa sababu ya kumwamini Kristo,
wala si kwa matendo ya sheria.
wala si kwa matendo ya sheria.
Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Maana kwa matendo ya mwili, kwa matendo ya sheria hakuna awezaye kuhesabiwa haki. Never, hakuna. Hauwezi kabisa. Eti unajiita mtakatifu kwa sababu haujaiba? Hapana. Utakatifu sio kutokuiba. Haleluya.
Ndio maana hata mwenye kushuka na zile amri zilizosema usiibe, usifanye nini, yule ambaye alitumika kama mjumbe hakuzifuata, hakuzitii. Yaani Musa kabisa hajawahi kufungwa na sheria hizo. Sheria inasema usioe kutoka nje ya kabila la Israeli. Musa alikuwa na mke nje ya kabila la Israeli.
Nisome tafsiri ya TKU ya Wagalatia 2:16.
Yeah.
Lakini tunajua kuwa hakuna mtu anayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa kuifuata sheria.
Yaani kumaanisha unaweza hesabiwa haki lakini si mbele za Mungu. Yaani mbele za Mungu hauwezi ukahesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
Ni kwa kuamini katika Yesu Kristo
Ni kwa kuamini katika Yesu Kristo
ndiko kunamfanya mtu ahesabiwe haki mbele za Mungu.
ndio kunamfanya mtu ahesabiwe haki mbele za Mungu.
Hivyo hata nasi Wayahudi tumeiweka imani yetu katika Kristo Yesu, kwa sababu tulitaka kuhesabiwa haki mbele za Mungu, na tumehesabiwa haki kwa imani ya Kristo Yesu, sio kwa sababu tulifuata sheria.
Yeah. Yeah.
Naweza kusema hili kwa sababu hakuna anayeweza kuhesabiwa haki kwa kuifuata sheria ya Musa.
Yaani imemaliza kila kitu. Haleluya.
Amen.
Kila kitu imemalizwa, imewekwa wazi. Yaani kama unataka kuhesabiwa haki, we tafuta, si mbele za Mungu. Yaani kama unataka kuhesabiwa haki mbele za Mungu, amini imani ya Kristo. Kama unataka kuhesabiwa haki mbele za watu, fanya matendo ya sheria. Haleluya.
Amina.
We timiza matendo ya sheria, watu watakusifu, watasema
Wacha elimu watakusifu kabisa.
Watakusifu. Utapokea sifa mbele za wanadamu, mbele za watu watakusifu. Lakini mbele za Mungu si kwa sababu umeacha. Yaani hiyo mentality lazima ikutoke, lazima uiache. Ati kwa sababu umeacha Mungu anakuhesabia haki? Never. Haleluya. Hebu soma Warumi, ile Warumi 4.
Warumi 4.
Unaweza tusomea kwa nini TKU? Ile Warumi 4. Nataka tusikie kitu hapa. Warumi 4 kuanzia tu 1.
Nasoma kitabu cha Warumi 4 kuanzia 1 kwa tafsiri ya TKU. Basi tuseme nini kuhusu Ibrahimu baba wa watu wetu? Ikiwa Ibrahimu alifanywa kuwa mwenye haki kutokana na matendo yake, hicho ni kitu cha kujivunia.
Yeah. Yeah.
Lakini kama Mungu aonavyo, hakuwa na sababu ya kujivuna.
Yeah. Anasema kama Ibrahimu alifanya nini? Alihesabiwa haki kwa matendo, ni kitu cha kujivunia, lakini si Mungu afanyavyo nini? Aonavyo. Au amesema lakini?
Anasema hivi, ikiwa Ibrahimu alifanywa kuwa mwenye haki kutokana na matendo yake, hicho ni kitu cha kujivunia.
Yeah. Hicho ni kitu cha kujivunia.
Lakini kama Mungu aonavyo,
Ametumia jina lakini. Mungu aonavyo.
hakuwa na sababu ya kujivuna.
Maanake Ibrahimu alikuwa na sababu ya kujivuna mbele za mtu. Mimi sijaiba. Unaona hii wiki mimi ni mtakatifu. Sijaiba, sijasengenya, sijafanya mambo haya. Yaani utakuja utajivuna, utasimama hapa kwa pulpit, utajivuna jinsi ambavyo wewe ni mtakatifu. Hata sisi tutaangalia tutasema kweli maana mwanadamu atakugrade kwa hiyo utakatifu. Nani anakuanga amejaribu, lakini si mbele za Mungu. Si mbele za Mungu. Tutajua kwa nini tutakapokuwa tukisonga mbele. Songe mbele.
Verse 3.
Yeah.
Hili ni wazi kama maandiko yanavyosema,
Hili ni wazi kama maandiko yanavyosema.
Ibrahimu alimwamini Mungu,
Ibrahimu alimwamini Mungu.
na kwa sababu kuamini kwake Mungu alimhesabu kuwa mwenye haki.
Yeah. Mungu alimhesabu kuwa mwenye haki. Ana tulifafanua kwamba hii ndio baraka ya Mungu kwa Ibrahimu. Ukiwa unasoma kwa maandiko unaona baraka ya Ibrahimu au baraka ya Mungu kwa Ibrahimu ilikuwa fedha. Jinsi ambavyo Mwanzo, sijui ni Mwanzo 12, nasema Ibrahimu alikuwa amebarikiwa kwa vitu vyote. Ikiwa ndio unaona ni baraka ya Ibrahimu, yaani unahitaji kufundishwa. Unahitaji ufundishwe, maana mwandishi aliandika kama mwanadamu. Haleluya. Kuna mahali anaandika kwa muonekano wa Mungu na kuna mahali anaandika kwa muonekano. Maana mimi nikitaka kusema nani amebarikiwa, nitaangalia nini? Vitu. Kwa hiyo nitakuqualify umebarikiwa. Ila Mungu akitaka kuangalia umebarikiwa, anaangalia imani yako, unaamini nini? Umemwamini Kristo, basi umetajirika, wewe ni tajiri, umebarikiwa. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema alimwamini Kristo akafanya nini? Akahesabiwa haki. Yeah.
Number 4.
Yeah.
Watu wanapofanya kazi,
Hebu sikia, anazungumzia matendo yako.
mshahara wao hautolewi kama zawadi.
Hebu anasema mshahara wao hautolewi kama zawadi.
Ni kitu wanachopata kutokana na kazi walioifanya.
Yaani kitu wanachopata kutokana na walichofanya. Yaani kwa mfano, jinsi ambavyo umeajiriwa mahali, unaenda unafanya nini? Unafanya kazi. Hii inasema ujira wako ni nini? Hii inatumia ujira wako ni deni. Maanake nikienda kudai kutoka kwa yule ambaye unafanyia kazi, nitamwambia pesa yangu. Kwa sababu gani? Sitegemei kama zawadi. Naendea kama deni na kudai uko na pesa yangu. Eh? Unanielewa? Kwa hiyo anasema ikiwa utafanya kazi, kile ambacho utapata, utapata kama nini? Deni. Na Mungu hashughuliki na mambo ya deni. Yaani mahali deni iko Mungu hayuko. Eti sisi ni unafanyika yaani tunasema ni mdeni wa Mungu kwa sababu haumuamini. Lakini eti kwa sababu umefanya unaenda kutafuta kutoka kwa Mungu. Hiyo hakuna kabisa, hakuna. Mungu hafanyi hiyo biashara. Mungu haangalii uwezo wako. Je, unamwamini yeye? Yaani hakuna mtu mwingine zaidi ya Mungu. Eh? Kwa hiyo Mungu, ukisoma Ibrania anasema Mungu alitazama hakuona mtu mkuu kuliko yeye. Kwa hiyo akafanya nini? Akaapa kwa nafsi yake mwenyewe. Maana yake akafanya nini? Akaapa kwake mwenyewe ya kwamba nitafanya nini? Nitakubariki. Kwa hiyo Mungu ameapa kwa nafsi yake mwenyewe atubariki. Si kwa kile ambacho unafanya. No. Inategemea kwa kile ambacho Mungu amefanya. Haleluya. Tuendelee.
Number 5.
Yeah.
Lakini watu hawawezi kufanya kazi yeyote itakayowafanya wahesabiwe kuwa wenye haki mbele za Mungu.
Yaani hakuna kazi. Hakuna kazi kabisa itakayofanya uhesabiwe haki na Mungu. Yeah, tuendelee.
Hivyo ni lazima wamtumaini yeye.
Lazima ile jina kumtumaini ni wamwamini. Haleluya. Ni tafsiri tu. Lazima wamwamini, yeah.
Kisha uikubali imani yao na kuwahesabia haki.
Yaani unaamini, afu unaamini kwa imani ya Kristo, afu unahesabiwa haki. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Yeah, tuendelee.
Yeye ndiye anayewahesabia haki hata waovu.
Yaani hata waovu. Kwa sababu gani? Mungu haangalii yule ambaye anafanya kazi. Maana ukifanya kazi haikuqualify kupokea kutoka kwa Mungu. Kuamini kile ambacho Mungu amefanya inakupatia qualification mbele za Mungu. Haleluya. Yaani Kristo amefanya, it is finished kwa Kristo. Kwa hiyo naamini kwa sababu Kristo amefanya. Yaani dhabihu ya Kristo iko pale, Hata yule ambaye ni kafiri wa mwisho akiamini hiyo dhabihu anahesabiwa kuwa mwenye haki, si kwa sababu ya ukafiri wake, hapana, kwa sababu ameamini ile dhabihu ambayo imetolewa kwa ajili yake. Kristo alifanyika kuwa dhabihu kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya watendao mazuri na kwa ajili ya watendao mabaya. Haleluya! Kristo alitolewa akawa dhabihu ili wote waamini. Kristo hana shida na kile ambacho unafanya, hakuna shida na kile ambacho kinakusababisha ufanye. Kuna kile kinakusababisha ufanye, hicho ndicho Kristo ako na shida nacho. Unafanya kwa sababu gani? Ili upokee, au unafanya kwa sababu gani? Motive gani ya kusukuma kufanya? Wana wa Israeli walifanya ili wapokee kutoka kwa Mungu, ili laana isiwakule, ili kitu fulani kisiwakule. Yaani walifanya. Lakini baada ya Yesu kukuja, tunafanya kwa sababu yeye alifanya. Haleluya. Kristo anasema tuige nyayo zake, tuige nyayo zake, tuige hatua zake. Maana Kristo asipokanyaga nasi hatufanye nini? Pia nasi hatukanyagi. Pale ambapo Kristo amefikia ndipo ambapo sisi tunafanya nini? Tumefikia. Kwa sifanyi kwa ili maana wengine ni kama wanataka Yesu awafuate sasa. Ufanye hivi ili Kristo aachilie, ili Kristo aachilie. Unafanya ili Kristo akufuate? Hapana. Nafuata Kristo, nafanya kwa sababu amefanya. Haleluya. Amenibariki, ndio maana nadhihirisha baraka. Amenipenda, ndio maana nadhihirisha pendo. Ameniinua, ndio maana nainua hata na wengine. Haleluya.
Tuendelee na 6. Daudi alisema mambo hayo alipozungumzia baraka wanazopata watu pale Mungu anapowahesabia haki pasipo kuangalia matendo yao.
Yaani nataka usikize kwa umakini. Amezungumza Musa, aliongea kwa kitabu cha Mwanzo ya kwamba Ibrahimu alihesabiwa haki pasipo nini? Matendo. Alafu hapa anatuambia pia Daudi aliongea. Hata usikie Daudi aliongea mambo mazito. Yaani ukiyasoma utaona kana kwamba ni mambo simple. Ila Daudi aliongea mambo mazito. Daudi aliongezea. Haleluya. Hebu soma mstari wa 7.
Ni heri kwa watu wanaposamehewa kutokana na mabaya waliotenda.
Anasema hii inasema hivi, heri waliosamehewa. Ile jina heri tafsiri yake ni wamebarikiwa. Maana ukisoma sijui ni hapa au wapi, kuna mahali anazungumza hapa anasema heri waliosamehewa dhambi zao, lakini ile tafsiri ya heri ni wamebarikiwa. Hapo tuendelee.
Nasema ni heri kwa watu wanaposamehewa kutokana na mabaya waliotenda, dhambi zao zinapofutwa.
Ya. Ya.
Number 8, ni heri kwa watu Bwana anaposifuta dhambi zao kutoka katika kumbukumbu yake.
Yaani mstari wa 8.
Yeah.
Hebu endelea nisikie nasema vipi hapo mbele.
Je,